Sikukuu ya Pasaka huku wakikumbuka mateso, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kinyume na sheria za miaka 2 iliyopita ambako janga la korona lilikuwa kizuizi. Mwaka huu mambo yamekuwa afadhali baada ya serikali kulegeza baadhi ya masharti ya janga hilo, kama anavyoarifu Andrew Juma. Wakenya wameelezea hisia zao kuhusiana na sherehe hizi.
Maadhimisho ya siku ya Pasaka ya mwaka huu hatimaye yametimia kikomo Jumatatu hii, huku Wakristo wakimiminika katika sehemu mbalimbali za kujivinjari. Kinyume na miaka 2 iliyopita ambako serikali iliweka masharti makali ya kudhibiti ugonjwa wa korona, mwaka huu Wakenya wameelezea furaha yao kwa kujivinjari na wapendwa wao.
Za mwaka iliyopita korona ilikuwa mingi kuliko ya leo.
Mwaka huu tunasema kuna nafuu kidogo sababu ya zile ma restrictions za corona zimeondolewa.
Na nini mingi saizi hatuna mask, eh? Juu mkuu huko stress tupu.
Kinyume na miaka 2 iliyopita ambako serikali iliweka masharti makali ya kudhibiti ugonjwa wa korona, mwaka huu Wakenya wameelezea furaha yao ya kujumuika na upendo wao.
This time tumesema tumepata nafuu, tutembee kidogo.
Wenzangu wenye wajakuja nawaambia jaribu kutembea.
Wachuuzi katika eneo hili, hata hivyo, wamekashifu hatua ya serikali ya kuwafurusha kutoka bustani ya Uhuru Park, hatua iliyowalazimu kuendelea shughuli zao za kando ya barabara ya Uhuru.
Vile huko juu kulifungwa, ilibidi tuteremke mahali kuna kaspace tujiendeleze. Ni vizuri watu angalie pia sisi ndio watufungulie huko juu tuendelee na kazi juu. Kama hakuna kazi, pesa hakuna. Hatuna mahali pengine pa kutafutia pesa, ni hapa.
Huku wanafunzi wakitarajiwa kurejea shuleni juma lijalo, wazazi wanakodolewa macho na kizungumkuti cha karo ya shule.
Shule pia wanaenda kufungua saa hizi. Kidogo kidogo tu, at least waangalie maslahi ya watu, ya binadamu.
Kando na sherehe za mwaka jana ambazo zilikumbwa na changamoto za virusi vya korona, sherehe za mwaka huu zimekuwa wazi, kwani Wakenya sasa hivi hawajalazimika kutumia barakoa kama ilivyokuwa mwaka uliopita. Kutoka eneo hili nikiripotia runinga ya TV47, mimi ni Andrew Juma.